Kwanza mambo ya Lake Turkana. Ardhi ya Lake Turkana kotini imeenda kotini, kotini imesema ardhi ni ya wananchi. Wale watu waliweka chuma huko watalipa sasa ardhi, watapatia, watarudishia wananchi. Mambo ya KDF, ardhi walichukua hapa, walichukua hapa. Wakati tulikuwa Isiolo tunaongea na president, hata watu ya Isiolo wamesema jeshi wasikae ndani ya raia. Tunataka hii jeshi wako hapa watoke hapa wapelekwe Galgalu, iko kiwanja ya kutosha, wapelekwe Malgis huko nyuma. Sasa jeshi wanafanya nini ndani ya kina mama? Wakitoka hapa, Minister ya Defense ameniambia tukae tuongee mambo ya Karare. Tutaenda kuongea maneno, tukikubaliwa minister atakuja hapa mwenyewe. Ile kazi nyinyi mlinichagua kufanya kazi tatu. Moja ni kutengeneza sheria katika bunge. Ya pili ni kuwakilisha nyinyi. Ya tatu kuangalia pesa ya kaunti imeingia shimo gani. Nani amenichagua kwa hiyo kazi? Hapana nyinyi. Kuna mama alisema 10 ingine, ako wapi mimi sijui. Iko mambo nini imejengwa hapa, hoteli kubwa sana imejengwa hapa nini Bonqole. Miaka 7 kila kitu imewekwa, kitanda paka kijiko, sufuria, glass yote imewekwa ndani. Deputy governor ako hapa, atuambie itafunguliwa siku gani. Mambo ya pili, atuambie kuna watu wanaandikwa wamepata mshahara huko, iko manager. Hapana kaa hapa, anakaa dunia nyingine. Aseme kwa sababu gani mtu ya hapa hajaandikwa kazi. Vijana wamesoma hapa Karare, wako na degree, wacha moja, iko degree ngapi? 4. Afadhali sana ondosha hiyo hoteli, itaandika watu 100. Watu ngapi? 100. Wanaandika mpishi ya kupika chakula, ya kupika chai, ya kupika mandasi, mpaka sufuria ya kusafisha, ya glasi, yote watu ya Karare waandikwe. Ile mtu anakula mshahara na hiyo hoteli saa hii, hiyo pesa irudishwe, inunuliwe viti ya hoteli. Kuna watu wanaitwa NRT. NRT wako na pesa wanapata, inaitwa carbon credit money. Tumeuliza hawa katika bunge, mimi nimeuliza hiyo pesa ni ngapi, wananchi wamepata ngapi? Bado tunangojea. Katika kaunti ya Marsabit na kazi haijafanyika, pesa imekulika. Ile nitamwambia saa hii moja hapa Ilpus hospitali imejengwa, milioni 3 imelipwa hospitali, mpaka saa hii hakuna kitu ya maana iko. Afadhali sana tulikuwa wazee ya hapa ya Songa ya Ilpus waangalie hospitali kweli iko, kama iko imeisha, lakini pesa imelipwa. Hiyo kazi ya kuangalia akaunti ni kazi yangu. Saa hizi iko pesa nyingi hayo, mpaka saa hii kuna kazi haijafanyika. Afadhali sana bwana deputy, peleka gavana yetu umwambie aite mkutano ya viongozi, tueleze pesa ngapi imekuliwa na nani amekula hiyo pesa. Mambo ya title deed, President Ruto siku karibu atapeana title deed. Ile kitu mheshimiwa ameuliza, hii mambo itolewe kwa reserve, tutafanya hiyo kazi, tutashikana na mheshimiwa Raso. Lakini kuna kitu mheshimiwa amesema, Lekorima amesema tunaweza tumia shortcut, president anaweza weka kidole moja na hiyo kitu iishe. Tutajaribu hata hiyo. Iko pesa ya chakula, hiyo pesa ya chakula ni karibu bilioni 1, hapana milioni, bilioni 1.5 ambaye inakuja katika kaunti ya Marsabit. Ikigawanywa kwa wards 20, hiyo ward 20, kila ward itapata milioni 50. Hiyo pesa sisi tunasema hivi, isipatiwe watu chakula, ifanywe cash transfer.
Na mimi nimesema mbeleni, Karare ofisi ya senator anakubali kulipia watu mwaka moja nyumba 50. Nataka hiyo majina ikuje haraka, na tumetayarisha hiyo pesa inakaa kwa account. Kwa hivyo wazee wale wako hapa, mfanye bidii, ikiwezekana hiyo majina kuje baada ya wiki 2. Sasa nimemaliza maneno yangu, nasema mambo ya Sunya Ore. Sunya Ore alisimama kiti hajapata. Wakati alikosa kiti, imepeleka yeye kwa President Ruto. Mimi na yeye peke yake. President Ruto akasema hii mtu nitapatie kazi. Alipatiwa kazi, sio kazi peke yake, alipatiwa kazi ya maji ambaye ni muhimu sana kwa watu wetu. Tafadhali mpigie Rais Ruto mkono, hata yasikia akiwa Nairobi. Unajua shida ni nini? Yeye alikosa kura, si ndio? Sasa yeye ni kama assistant minister. Amekosa kura, lakini yeye ni mkubwa yangu sasa hii mtu amepata kura. Sasa mtu amekuwa mkubwa wetu. Sasa nani anapata mshahara kuliko mwingine? Mwingine mimi najiuliza, kwa nini sisi tulipata hiki? Hata sisi tungekosa tungepata hiyo mbili. Kwa hivyo tunasema shukrani sana kwa Rais Ruto. Mkae salama, Mungu awabariki.